Yeah. Apenda kuona mukismile. Apenda mukismile. Apenda mukismile. Yeah. We kama kawa kama dawa pa J to the two kipende Jay-T Mzeiya. Yeah, indeed. This is your show. It's midday. Yeah, on Saturdays. We normally do this every single Saturday. And I repeat on the same every Monday at 6 p.m. Na kama hujawahi ona kipindi, unaweza kiangalia pale katika YouTube. Our YouTube channel is Jay-T Mzeiya. We are rolling there. You can watch us. And my social media handles are right on your screen. Yeah, let's do this. Tuko naye msanii hapa anachipuka. And hey, I would have forgotten. Watu wa keki, watu ambao mnashindaga keki. Mnajua pale niko na keki katika second segment, courtesy of Valentine Cake House. So stay tuned, don't move an inch. All right? And if you're joining us for the first time, Thee Upcoming is the show to be. And hey, we are humble for you guys being here. Na leo niko naye msanii anachipuka anajiita Ronnix.
Ronnix.
Inakuwaje dadi?
Fiti fiti.
Karibu sana kwenye show.
Thank you, thank you.
Ronnix.
Yeah, man.
Kwanza Ronnix ni nani? Ronnix ni nini? Ama Ronnix jina lilitoka wapi?
Ronnix is okay. Hii jina ilite, my real name ni Aaron.
Aaron.
Yeah, so Ronnix ilikuwa nickname pale high school. Yeah.
Sasa inatoka Ronnix inatoka wapi? Ama alifikiria tu
From Ron, okay, ilianza Aaron, okay, Roni. So wakakuja wakachuja, sasa ikakuwa X, Ronnix.
Roni kutoka kwa Aaron, Roni, Roni, Ronnix.
Wakaanza kuongeza tu ujanja hapo. Unajua maboys, yeah.
High school. Yeah, mwaka gani huo ulikuwa high school?
That is 2011 hapo.
2011.
Eh, yeah man, karibu.
Karibu sana kwenye show. Na majina kamili ni Aaron nani?
Aaron Mwema.
Mwema.
Yeah.
Ah, wewe wa Kwito.
Aha.
Muziki ulianzia wapi?
Kwa high school sasa.
High school.
Yeah, nilikuwa nacheza.
Hiyo ilikuwa ile si unprofessional, si ndio?
Yeah, ile tu ma keyboard hapo CU nini maboy wana rap na
Ile si yenye ilikuwa mpaka na keyboard.
manze,
Boss. Umesoma zile shule za kina Brisbane. Ni Brisbane ama ni Brisbane?
Yeah, zile zile acha tu.
Okay, sawa. So talent ulijulia pale high school.
Yeah. Yeah, no, hii the talent nimegrow nayo tu. Sikuwa, as in nilianza tu church hapo class 4. Nilianza kucheza piano hivi hivi kwa crusade nini tu.
Yeah.
Hivyo hivyo mimi nikifikiria ni mchezo.
Speaking of church, so you're doing gospel music.
Yeah.
General,
So, yangu ni all round music, but mi sahii nime try dancehall.
all round, dancehall.
Yeah.
Tupe kapela.
Kapela unataka jita zina okay.
Yote. Si ile yako latest.
Yeah.
Hiyo latest unajua utakuwa ukiperform pale mwisho mwisho.
Yeah.
So tupe kapela. Ngoma yote freestyle ama yeah.
Kapela kitu rap hivi. Yo, okay, nilipata Christ ni love the first sight na kwake niko light ni can't cutting tight. Yaki, I'm a witness, that's why na sing this nabeba Biblia. Huku nikiwahubiria Jehovah ndiye njia in case jakuambia na timetable applicable kwa Eskimo kusha one eyes akili kurealize nacheza na dice na anytime inaweza nice. So far so good na bado mi mark my time nina bodyguard but I got my soul no iwe safisha niwe clean kali testa Kalvari mchoro gani Aivani.
Usanii ulitoka wapi?
Msanii okay, initially sikuwa naimba. Nilianza hata after high school. Hata nikiwa high school sikuwa naimba.
But kama ulikuwa unapiga hadi piano, una magitaa pale kwa church, inamaanisha it's a talent that is from somewhere.
You see, yeah, kuplay, I was shy, nilikuwa shy, yeah. Yeah. Sasa nilikuwa shy.
Your mom used to sing.
Sasa ilikuwa time tulikuwa high school, wasanii walikuwa wanakuja, hata Ringtone alikuja. Sasa nilikuwa na timu yangu ilikuwa inajiita Warriors of Christ. Hey, niaje, akakuja tukasema, kila mtu anawika Warriors of Christ kwanza perform before perform.
Aha.
Si tukakuja, keyboard yangu tu. So wase wangu walirap, mimi nilikuwa tu hapo kwa makeys.
Aha.
So after that ndo Ringtone alisema, na huyu producer wenu ni mkali. So kutoka hapo nikaanza sasa naweza fikia watu aje.
Hiyo ni prophecy.
Yeah.
Akaanza kusema tu wewe ni mkali.
Kuna vile huyu producer wenu ako tu sawa. Sasa mimi nikaanza kugather confidence. Confidence nikasema hebu nijaribu ka kwanza. Si nikaenda nikapiga, ka shoot video, ai. Ile reggae ulicheki.
Ikatoka wazimu.
Yeah.
Uko na video ngapi so far kwani?
Mbili tu.
Kwa mbili. Hiyo reggae na kwa hivyo unaweza piga hadi reggae. Na hii latest inaitwaje?
So high.
So High.
Yeah.
Hebu apigie reggae maana wanafikiri hii ni mambo ya bla bla. Hebu apigie chorus kidogo.
Jesus in me life, no more struggle in me life. Me say Jesus in me life, and no more problems in me life. Accepting now your life, say Jesus now your life. No more problems in your life. Me say Jesus in your life, No more problems in your life.
Talent uko nayo.
Yeah.
Na kipaji bado hujaniambia kimetoka kwa nani. Hujaisikia history labda ama you were born singing? Ulizaliwa pale ukapiga kapela?
Nilizaliwa church mimi, let me say so.
Aha.
Kulikuwa okay, mzae hata alikuwa anacheza gita, madhe wanacheza gita,
Ah, bas. Nishajua penye talent ilitoka.
so mimi niligrow bila kutaka, in fact hata sijui kucheza gita. So mimi sikuwa nataka kukua kama wa. I wanted to do something different.
Yeah.
Ndio ilifika point gita gita. So mimi nikaingia kwa piano. You know vile watu wakigrow, atakagi kukua kama paro.
Unanikumbusha mimi, you're just like me. You're just like me. Mimi nimelelewa kwa ma uncles wanapiga drums, wanapiga guitar, but mimi nilikuwa nashika mic.
Yeah.
Wao wakipiga drums, ningekuwa sasa mimi nimeiva manze mpaka guitar. Anyway, so far uko na video mbili. Reggae ndio tumeisikia.
Yeah.
Hii nyingine inaitwa nini?
Kuna ingine inaitwa Nobody. Alafu saa hii So High.
Hii umetoa juzi. So High.
Yeah.
So High ukiandika who's high?
Jesus is so high. As in the name of Jesus.
Oh, so high. Yaani hatuwezi mfikia huko kwenye yako.
The name of Jesus is so high. In fact, hata inaongelea about that name throughout.
All right. So when were you born again?
Way back 2015 hapo.
2015.
Yeah.
But before then you used to do church things, singing, whatever, but you didn't know God.
I used to yeah, ilikuwa mixed lifestyle, yeah.
It was for fun. Mixed lifestyle.
Mixed up, yeah.
All right, so far so good. You're doing good. And what main challenges do you face, you as an upcoming artist, when you're doing this?
Let me say finance, like, yeah, we need to unajua sahii like kushoot video ikue ifikie the world sahii, unajua quality lazima utafute ule msee na yeye unapata ni more expect kuliko your income, juu uko job, you doing your businesses and kuhustle hapa hapa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
People would want to know, are you actually taken? Do you have someone in your life?
Meanwhile, niko na Jesus in my life.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana sana.
Ama Bwana ni Yesu?
Let me say Yesu ni Bwana.
And what inspires your writing, by the way? When you're writing music, is there maybe anything that you've faced in life that unakaa hivi unasema, hii, wacha niandike testimony about this? Ama do you like other guys who sleep, waking up in the morning, they've got a verse already? How do you do it?
Yangu, in fact, hata before mi naweza andika, either naweza andika song moja within an hour, saa zingine ni take hata 3 months, saa zingine ni take 3 weeks. So ina depend na inspiration. So inspiration yangu mostly hutoka kwa mi husikiza sermons sana.
Sermon sana.
Yeah.
Okay.
Yeah, because unajua saa zingine si lazima God akuongeleshe direct through meditations.
Yeah. Yeah.
Kuna ile time utaenda tu usikize preacher akipreach, usikie inspiration inakuja tu.
Yeah. Yeah.
So na I put into writing and I create a melody and then naileta sasa.
Into writing. Do you do ministry apart from music wise? How do you, maybe perhaps could you be having a WhatsApp group or meet guys and evangelize?
I'm doing school missions.
Yeah.
Yeah, niko na group tunajiita Young Lyricals. Nilianza kama music company, ikakuja ikakuwa sasa is a group.
Yeah.
Yeah, we go to schools.
Yeah.
Tunaenda tuna influence because tutakuwaga wengi. Mi ni gospel, kuna wenye wanaimba music with a positive influence.
Yeah.
Tunaenda tuna influence shule at least kama hivi ilikuwa imealter kidogo inarudi.
Inarudi.
Yeah, the easy way hata kwenda kuwakemea.
All right, before. Yeah.
We don't kemea people.
Yeah. Yeah. You don't kemea people.
Tunaenda kwa mayouth, tunakaa nao chini, we talk to them because we've been there.
Mnawapatia word. Yeah.
Like me personally, nimekuwa there.
Yeah. Yeah.
It used to be bad. Mi hata nimeuza drugs shule, the hard ones.
You did.
Hadi kushikwa nimeshikwa, like kulala ndani, being used, hata pingu.
Give us a testimony. Ushailala ndani?
I can show you the marks, eh, bro. You can see?
Kwani pingu zinakuanga na max ama ulikuwa unakataa? Were you?
Yeah, hizo hiyo resistance. You see, you under influence, nervous system yako kuna vile huko imecrash and then you see
Yeah. Oh yeah. Drugs gani sasa ulikuwa unatumia, mihadarati gani?
zote, all of them.
All mention mpaka za kujidunga.
Yeah,
Wow. God can really take someone out of a major situation.
true that.
Anyway, we're going to be taking a short break, but before we do that, where can guys actually find you on social media handles?
Social media, IG niko pale Ronnix underscore 254.
Yeah. Yeah.
FB ni Ronnix Kenya, the brackets Ronnix Aaron.
Yeah.
Twitter Ronnix 254 Music. Mdundo unaweza download audio pale Ronnix 254.
Yeah.
Twitter, Ronnix 254 Music.
We're going to be taking a short break. We're having another artist in the house. We're doing this every single Saturday. Do you have people you want to big up? Shout outs?
Yeah. Naweza big up producer wangu, More Life Media, big up wazazi, Stephen Govia, Bishop, na Reverend Ross, my sisters Rachel and Faith, makuzo wote, familia ya Solomon, family and friends, tuko wengi sana.
Ni wengi.
Yeah, in fact next time I should come with a list.
Yeah.
Yeah, big up sana.
All right, mtazamaji, we are taking a short break. He's performing his song High What?
So High.
So High. He's performing So High, and let's support these talents, of course. I'm giving out a cake courtesy of Valentine Cake House. So stay tuned, don't move an inch. We'll be back with another artist. So tupigie mzuka, mzuka So High.
Yeah.
Wanja ndo wako hivyo. Stay tuned.
Hey, the name of Jesus is so high. So the name of Jesus is so high. So the name of Jesus is so high. So the name of Jesus is so high. We lifting Jesus high, everybody jump up